Mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi CCM Taifa, Kheri James, amekagua miradi miwili ya maendeleo ya ujenzi wa chuo cha elimu ya ufundi stadi VETA utakaogharimu zaidi ya shilingi bilioni 2 na ujenzi wa nyumba ya katibu wa UVCCM wilaya ya Ikungi ambapo ujenzi wake utagharimu zaidi ya milioni 25. Pamoja na mambo mengine, amewapongeza viongozi wa wilaya hiyo kwa kazi nzuri ya kuwatumikia wananchi katika kuwaletea maendeleo ya kweli. Ameyasema hayo wakati akizungumza na viongozi wa jumuiya za CCM wilayani Ikungi katika ziara yake ya siku moja ya kuangalia uhai wa jumuiya hizo, hasa kuelekea uchaguzi mkuu utakaofanyika Oktoba mwaka huu.
Mheshimiwa Mwenyekiti wa Umoja wa Vijana Chama cha Mapinduzi Taifa, lengo la mradi ni kuwezesha halmashauri kuwa na chuo cha ufundi stadi na kuwa na chuo cha ufundi na ufanisi katika vijana kwa kujiajiri wenyewe katika wilaya yetu itakayotoa huduma kwa ukaribu kwa wananchi. Utekelezaji wa mradi. Mheshimiwa Mwenyekiti, Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi Taifa, ujenzi ulianza rasmi tarehe 18 mwezi wa 3 2020 na kutarajiwa kukamilika Agosti 2020. Katika ujenzi huo majengo 10 yakiwemo jengo la utawala, jengo la mabweni, mabweni ya wasichana na wavulana, nyumba ya mkuu wa chuo, karakana za fani za magari, chomeleaji, ujenzi na amini umeme, ushonaji, uwaziri pamoja na kompyuta vilitakiwa viwe vimekamilika ifikapo mwezi Juni 2020. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kutokana na mvua ambazo zimenyesha na kama utakavyokuwa umeona barabara pale, ni kwamba ilikuwa ni ngumu sana kuweza kuanza. Kwa hiyo tulianza tukakuchechemea. Gharama za mradi. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi Taifa, chuo cha VETA kilitengewa kiasi cha bilioni 1 milioni 747 laki sita na thelathini mia tatu sabini na moja, ambapo kiasi cha fedha kilichopokelewa kutoka VETA makao makuu ni shilingi milioni 400. Kiasi cha fedha kilichotumika mpaka sasa hivi kwa mafundi lakini pia na material ambayo yanaendelea kuja ni milioni 345. Matarajio ya mradi. Mheshimiwa Mwenyekiti, matarajio ya mradi ni kutoa huduma bora kwa Watanzania wote na wananchi wa vijiji vyote vya kata ya Unyanhazi ambapo tupo na tarafa ya Ikungi inayojumuisha kata za Mkiwa, Suna, Mang'onyi, Ikungi, Nung'unyi pamoja na Nyanza. Pia matarajio ya mradi ni kutoa huduma kwa wananchi wote watakaofika katika kijiji chetu.
Shukrani sana kwa kusubiri, lakini pili niwapongezeni sana, tumewakuta kazini na hii ni ishara ya kwamba mliipa ratiba yetu umuhimu. Lau kama msingeipa umuhimu, maanake tusingewakuta hapa. Ujenzi wa chuo hiki cha VETA ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi katika kusudio lake la kutengeneza mazingira bora ya vijana kujiajiri na kuendelea kuwapa fursa ya vijana kuwa wajasiri wa kutumia rasilimali zilizowazunguka. Nchi yetu ina rasilimali nyingi sana, lakini moja ya sababu ambayo imepelekea rasilimali hizi kutokutumika vizuri ni watu kutokuwa na ujuzi wa namna bora ya kutumia rasilimali zile. Kwa hiyo tumeona njia nyepesi ni kuwa na vyuo vya ufundi vingi ambao vitawapa vijana wetu ujuzi mbalimbali ambao pia utafanana na namna ya kutumia rasilimali zilizopo. Vipo vyuo ambavyo vinawasaidia vijana sasa kushughulika na masuala ya madini, vipo vyuo vinashughulika na vijana kuhusu masuala ya uvuvi, na sasa tuna vyuo vinashughulika na masuala ya teknolojia kama wanavyofanya VETA na wengine. Hii ni ishara ambayo itatusaidia vijana wengi kuweza kujiajiri wenyewe. Lakini wakati serikali inatengeneza vyuo vya ufundi vya vijana kujiajiri, wakati huo huo kupitia TAMISEMI tunaendelea kuweka nguvu kubwa kuhakikisha vijana wanapata mikopo kutoka katika halmashauri zetu. Na wakati huo huo tunaendelea kupambana kuhakikisha mazingira bora ya ukopeshwaji wa vijana katika taasisi za fedha, masharti yanashuka ili vijana waweze kukopeshwa kwa wingi. Kwa hiyo katika awamu ya tano vijana, mzee huyu sijui tumpe nini, lakini tunataka tumshangaze katika mambo msingi. Vijana tutahakikisha tunampa kura ambazo zitamchochea nguvu zaidi ili miradi hii mikubwa inayogusa vijana iweze kufanikiwa na kukamilika, lakini pia vijana waanze kuona faida ya kuwa na rais anayewajali na anayetengeneza miundombinu ambayo itawasaidia leo na kesho. Kipekee nikushukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, niwashukuru sana viongozi wote wa chama na serikali, Mheshimiwa wabunge wetu, nikushukuru sana mkuu wa chuo kwa namna ambavyo mmepokea fedha na mnaendelea kuzitumia kadri ambavyo bajeti imeelekezwa. Ni imani yangu mmepokea 400 na zile 600 zitakuja na kazi itakamilika. Kwa hiyo niwatakieni kila la heri. Baada ya maelezo hayo tuchape kazi, nchi inatutegemea sana.
Mheshimiwa Mwenyekiti.
Inaanza hili jengo. Na hili jengo kama linaanza spidi yake iko chini sana. Iko chini sana. Inawezekana changamoto kubwa ni vifaa ama rasilimali fedha. Ndio maana tunachelewa. Alafu hii nyumba ni nyumba ya taasisi kubwa ya Umoja wa Vijana wa CCM. Alafu iko main road. Nikijenga hii tukasua, wanaopita wote wa CCM wamefulia. Umeona hata chumba kimoja kimewashinda. Sasa Kingu, hii nyumba inakuwa imeisha.
Umeshaleta nini hapa?
Hapa mpaka sasa hivi mkuu, nimeshatoa mimi binafsi nilikuwa mchangiaji wa kwanza kabisa, nilileta mifuko 50 ya kuanzia simenti ya saruji, lakini pia nilikuwa nataka nitoe mabati yote ya kupaua.
Saruji.
Bahati nzuri akapatikana mdau, akapatikana mdau mwingine ametoa mabati, kwa hiyo tayari
Mdau mwingine.
90 kuna
tumeshapata mabati 90. Lakini pia kwa heshima, kwa sababu wewe pia ni kiongozi tunakupenda, mimi nataka niseme neno pia. Nataka niseme neno, nitasema neno kwa ajili ya vijana mkoa, kwa ajili ya jengo lao lile pale Singida mjini, na pia hapa pia nafikiri kama kutakuwa kuna uhitaji, lakini kubwa nilikuwa nataka nitoe madirisha yote ya aluminium kwa ajili ya kuweka madirisha yote 8. Niliambiwa madirisha 8.
amna,
Niliambiwa madirisha 8 ya aluminium ambayo yatakuwa na thamani kama 1,600,000.
Sawa.
Yes, mkuu.
Si wamemaliza hiyo?
ndio bado mtoto.
Brother Mtatutu.
CCM oye!
Oi.
Mheshimiwa mjumbe wa kamati kuu, ndugu yetu Kheri James, mtaji wa kwanza wa chama ni wanachama wake, na sisi tumeendelea na juhudi za kuhakikisha kwamba nyumba hii inakwisha, na niliwaambia jana jioni kwamba nondo zile za kupaua, amini za kuweka lenti, shilingi milioni 1 nitawaletea, lakini kwa sababu ya leo basi kwa heshima ya kuweka mguu hapa, basi nitachangia 500,000 ili hizi shughuli ziendelee.
Ah, safi kabisa. Sasa kaimu.
Kukabidhi
Shilingi 500,000.
Haya 500,000 mwenyekiti wa vijana yuko wapi? Wa wilaya.
Muna. Mtaleta simu yangu ya iPhone, utanipa namba nihamishe mzigo.
Haya. Hii hapa 500,000 bwana. Kazi ziendelee. Si ndio bwana? Hizi hela hizi.
Unaona ametoa tano.
Umeziona hizi hela?
Hajamaliza.
Tumezitoa mbele ya watu hizi hela.
Msifanye hivyo.
Ukicheza na hizi hela mwenyekiti. Huyu mgombea huyu. Inawezekana amepunguza kwenye hela zake za kuchukua fomu, amepunguza kwenye hela zake za wananchi, katuletea sisi.
Yes.
Anatamani akipita hapa akiwa anaenda kutafuta kura, akute nyumba imefanya nini?
Kabisa.
Imesimama. Yaani faraja walionayo watoaji ni kuona kile wanachokitolea kinaonekana.
Kabisa kabisa.
Jamani, mkurugenzi yuko wapi? Nilikuwa nimemwita. Sasa yuko wapi?
Huyo
Sasa wewe mamangu, akija mkurugenzi mwenyewe yule, mwambie mjumbe wa kamati kuu alikuja, alisema anajua bajeti hazipo, fedha hazipo, lakini anajua milioni 1 kupeleka kwenye jengo pale ipo. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo ile milioni 1 ikitoka tumwambie anipigie mwenyewe simu. Mwambie bwana mwenyekiti, ile milioni 1 tuipeleka.
Asante sana.
Sasa katibu, nadhani mpaka hapo utalala leo.
Ah, nashukuru sana Chadema. Mimi nashukuru.